Rais William Ruto amezidi kutetea mradi wa nyumba za bei nafuu na kuwakashifu wale wanaopinga mradi huo anaosema unatoa nafasi za ajira nusu milioni kwa vijana.
Na Rais Ruto akiwa kaunti ya Meru kwa siku ya tatu amesema kwamba serikali yake haitafumba macho kwa swala la nyumba za bei nafuu.
Na Stephen Leto anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Weekend.
Rais Ruto ambaye amekamilisha ziara yake ya siku tatu kaunti ya Meru ameshikilia kwamba mpango wa kubuni nafasi nyingi za ajira ni kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
The government of Kenya has clear plans on how to create job opportunities. One of them is housing, and we are going to make sure that housing creates at least 500,000 jobs in Kenya to make sure that young people graduating from Mitunguu and all other colleges have an opportunity to go work.
Rais Ruto amewakashifu vikali wapinzani wa mradi huo, wakiwemo wale waliofika kortini kuupinga, ambapo mahakama ya rufaa ilisitisha ukusanyaji wa ushuru wa nyumba.
It is irresponsible for us as a country or even leaders that we spend 650 billion shillings every year to educate our children, and yet we don't have a plan on what they do when they get out of school.
Wendani wa Rais Ruto nao wakishikilia kauli hiyo hiyo na kuonya mahakama dhidi ya kutumika vibaya.
To our judiciary is to ensure that they curtail their judicial overreach and ensure that their judiciary is acting in the best interest of the people of Kenya, to the millions of youth who they are throwing out of employment, to ensure they protect those jobs. Kwa hivyo Rais, wewe endelea na kazi yako. Wale kwa judiciary wakikusumbua, tafadhali tuachie kama wabunge tunyoroshane na wao.
Huyu rais wetu amepanga kazi, imepangika. Na wale watu ya Azimio ni watu ya kupiga kelele, hakuna kazi wanajua kupanga. Juzi walikuwa wanasema ati rais amepoteza umaarufu hapa Meru. Ni uongo si uongo?
Viongozi hao aidha wanadai kuwa kuna njama ya kuhujumu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, huku viongozi wa upinzani wakitakiwa kukoma kuingilia miradi za serikali.
And that's why I implore the judiciary to actually come to the conversation table on issues of national importance. Because those of us who are in executive get frustrated when we do not agree on the things that unite our country to be.
We must always put public interest at the forefront as we make all the decisions that we make as leaders. Na wasihi sisi tuko legislature, wale wako judiciary, tafadhali.
Kamati za bunge zinazokusanya maoni ya Wakenya sasa zinasema ripoti hiyo itakuwa tayari wiki ijayo. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.